Bwana Jimmy, naona weekend imekuwa kubwa sana.
Ya, imekuwa nzuri.
Ndio.
Ya, mambo mengi yametokea mjini.
Mambo mengi yametokea mjini.
Purukushani.
Kwenye mitandao ya kijamii kuna kurupushani. Sasa kubwa kuliko ni kwamba kutokea kule Ndanda mkoani Mtwara kuna mbunge Mheshimiwa Mwambe anatokea pale jimbo la Ndanda. Mbunge mteuliwe huyu, mbunge mchaguliwa wa Chadema.
Cecil Mwambe.
Yeye ametangaza bwana vita kwamba mimi safari hii sikubali. Mheshimiwa mwenyekiti Mbowe ameamua kukaa pembeni na kuona sasa imefika wakati watu wengine waweze kushika kile kijiti cha kuwa mwenyekiti wa Chadema. Sasa huyu ametoka hadharani na kuweka nia yake.
Kwanza Mbowe hajaamua kukaa pembeni.
Ndio.
Mbowe mpaka sasa ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chadema.
Na sio kwamba hawa vijana tu walioenda kumchukulia fomu na nini na nini, sio wao ndo wameamua mheshimiwa.
Mbowe hajakaa pembeni kwa sababu ukikaa pembeni unaweza ukakaa pembeni, kugombea sio lazima.
Ndio. Naam.
Kwa hiyo Mbowe yeye bado ni mgombea, na hizi zimekuwa ni zile danganya toto. Unajua hata mimi zamani nilikuwaga nagombea gombea shuleni umonta na nini, unaweza sema mimi bwana mimi sihitaji, lakini kama mtaona inafaa tuwe pamoja, lakini mimi honest ningetamani kukaa pembeni.
Inafaa
Kwa hiyo hii inatokeaga kwa watawala ambao wanasikia kelele nyingi kwamba we bwana sasa umedumu sana, umekuwa tena kama chama cha tano, yani we kung'atuka utaki na nini.
ndio
Na hii ni kwa sababu nafikiri katiba ya Chadema haionyeshi ukomo wa kiongozi. Kwa hiyo watu wengi wamekuwa na mtazamo tofauti. Imeonekana kama Mbowe amekuwa ni kiongozi wa kudumu.
wa kudumu.
Wa kudumu.
Anataka tu atawale peke yake, wengine wasichukue nafasi.
Ya, lakini watu wake wengi wanampenda, na Chadema mara nyingi amewahi kutokea matatizo kadhaa. Yani mtu anapotaka ile nafasi, nakumbuka hata Mheshimiwa Zitto Kabwe aliwahi kuitaka ile nafasi ikamletea shida, na baadaye maneno yakatokea ikaonekana labda ni watu wa kaskazini tu wanao ya.
Naam. Ndio. Ndio wanataka waongoze Chadema.
Sasa kwa kesi ya mtu kama Mheshimiwa Mwambe hii imekuwa nini?
Mwambe.
Kwanza historia ya Mwambe.
Ndio.
Unajua Mwambe aligombea ubunge kwa tiketi ya CCM.
Ya CCM.
Kama ilivyo kawaida wakampunguza kwenye kura za maoni.
Ndio.
Na yeye alikuwa anaamini ameshinda.
Ameshinda.
Wananchi wakapiga kelele sana na nini, Mwambe akaona wananchi kwa kelele hizi mimi nahitajika.
Ndio.
Kwa hiyo Mwambe kwanza ni kiongozi mbishi.
Na anakubalika kule kwao
Kwa sababu alipokatwa CCM alienda Chadema akamwangusha yule wa CCM, yeye akawa mbunge.
wa CCM.
Sasa mimi nimesikia mahojiano ya Mwambe akiwa anazungumza na watu wengi, na hata sisi watu watapata kumsikia akisema, lakini Mwambe madai yake ukimsikia unaona kabisa ni mtu ambaye amejipanga.
Ndio.
Kwanza anasema yeye chama chao kinaitwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Na maendeleo.
Sasa anasema sisi tutaendeleaje kuwalalamikia CCM kwamba hawana demokrasia wakati ndani yetu kuna kosa?
Wakati kuna kosa demokrasia,
Na utaona watu wengi wa Chadema wanamtazama Mwambe kama vile ni msaliti. Mwambe ameshaitwa majina yote. Siku moja nilikuwa nasikia watu wanaojiwa wa Chadema wanasema huyu Mwambe kwanza ana CCM ndani yake.
ananukia ukijani ukijani huyu.
Huyu ni CCM. Lakini Mwambe unamsikia anasema kwanza hatoenda CCM wala hajajiandaa kufanya hivyo.
Ndio. Naam.
Yeye anachotaka Mwambe ni kukaa pale kwa Mbowe.
Lakini Mwambe kuna sehemu mimi ambayo kidogo wakati anazungumza na waandishi wa habari alinichanganya, kwa sababu nimeona kama kuna jambo anatamani kulisema katika lugha ya ukubwa wananchi wamuelewe. Anasema kwamba sababu ya mojawapo ambayo ilimfanya yeye kugombea ni kuona kuwa kuna baadhi ya viongozi ambao hawatimizi mambo walioyaahidi wakati wa kugombea. Kwa hiyo anamaanisha nini?
Ikiwemo
Anamaanisha kwamba labda mwenyekiti huyu Mbowe ambaye yupo sasa hivi kuna mambo fulani ambayo hajayatimiza wakati wa uongozi wake akiwa kama mwenyekiti wa Chadema.
kuna mambo ni kama anayaongea indirect sana, yani unakuwa kama vile anaongelea pembeni, lakini ukimwangalia Mwambe ana point na hili jambo pia Chadema wanatakiwa kulifahamu tu.
Anaingia anatoka, anaingia anatoka. Ndio.
Wao wamejipambanua kama chama cha demokrasia na maendeleo.
Na maendeleo.
Hem, tuache haya maendeleo kwanza hapa kwenye demokrasia. Mtu yoyote awe na uhuru wa kugombea. Utaona kwenye Chadema sasa hivi watu wanaondoka. Unaona waliondoka kama Mheshimiwa Waitara, mbunge wa Ukonga, ambaye baada tu ya kuondoka akapata unaibu waziri huku CCM.
Ndio. Akapata naam, naam, naam.
Waliondoka watu kwenye umoja wao wa Ukawa, mtu kama mbunge wa Kinondoni ambaye alivyoondoka, yani watu wanaondoka alafu wanaenda.
Ndio. Wanaondoka.
Kuna mbunge mmoja wa Serengeti alikuwa anamchongea mkurugenzi, mkurugenzi hafai, anamwambia Magufuli, huyu mtu bwana hafai, mwizi, sijui nini.
Ndio.
Wiki mbili mbele naye akahamia CCM.
Naam. CCM.
Lakini kubwa kuliko yote ni kuondoka kwa Kalisti Lazaro.
Ndio.
Sasa hapa ndipo tunasema hii demokrasia pia Chadema inatakiwa ianzie ndani yao. Angalia namna ambavyo ameondoka Kalisti.
Naam.
Kalisti anaongea wazi. Kalisti anasema, oh, mimi nimeondoka kwa sababu mbalimbali. Lakini sababu moja ni kwamba kwanza chama chao ni kama kilikuwa kinamtazama yeye kama mtu fulani mbaya kwa sababu anashirikiana na viongozi wa serikali.
Ndio.
Obvious ambao watakuwa ni viongozi kutoka CCM.
CCM, naam.
Sasa sijajua upande wa wenzetu Chadema kwamba je, mtu wewe diwani wa Chadema ama kiongozi wa Chadema hauruhusiwi kushirikiana na viongozi wa serikali ambao ni wa CCM kuwaletea wananchi maendeleo ama kitu gani?
Au vipi? Lakini sasa huyu mheshimiwa Kalisti huyu baada ya kuondoka nimeona binamu Bananga, nimeona Bananga.
Binamu Bananga.
Binamu Bananga.
Na huyu ni mume wa mbunge wa viti maalum wa Chadema anaitwa Hawa Bananga.
Bwana. Nimeona amelalamika, watu wamemtukana sana, watu wamemsemea maneno maovu.
Yeah.
Na ukiona statement ambayo Bananga amejaribu kuweka wazi, ameongea kwa uchungu, inaonyesha kwamba kuondoka kwa Kalisti ni kama yeye atafuata.
Ameongea kwa uchungu. Kwa uchungu. Anafuata. Sasa
Inaonyesha na yeye ana ukijani kama ambao watu sasa wanaupeleka tena kwa mbunge huyu wa Ndanda ambaye anasema wewe si ulikuwa CCM, umetoka umeingia Chadema, sasa hivi wewe hauwezi kuwa mwenyekiti, huenda una ukijani. Kwa hiyo watu wanahisi pia labda Bananga.
Sasa ukimwangalia mtu kama Bananga, kwanza Bananga ni mtu shupavu, ni mwanafunzi wa kisiasa wa mtu mmoja marehemu Mawazo.
Ndio.
Bananga malalamiko yake yamekuja baada ya statement ambayo hajataka kuiweka wazi.
Naam.
Ndani ya Chadema kuna maneno mengi sana kuhusu Bananga.
Ndio. Chini kwa chini yanaendelea.
Huyu Bananga, huyu unajua kwa nini Bananga anasemwa? Bananga ni rafiki kipenzi wa Kalisti Lazaro.
Wa Kalisti.
Na utaona Bananga ametoa maelezo yake baada ya maneno ya Lema. Unajua Mheshimiwa Lema mbunge wa Arusha, yeye amesema hivi, unajua huyu Kalisti alishahama Chadema miaka mitatu iliyopita.
Ndio.
Yaani tangu mwaka 2016 alikuwa amehama, kwamba akili zake zote zilikuwa CCM, mwili ndio ulibaki Chadema.
Zilikuwa CCM. Ulibaki Chadema kuwavuruga Chadema.
Alafu anasema leo ni kama mwili umepelekwa rasmi. Lakini akaongeza Mheshimiwa Lema kwamba kuna mtu mmoja ambaye ni rafiki sana wa huyu atafuata.
Ndio. Wa huyu atafuata na yeye.
Sasa ukiangalia rafiki yake sana ni Mheshimiwa Ali Bananga, huyu ni diwani wa Sombeni kule Arusha, na ni mtu makini, ni mtu ambaye nini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Bananga ameongea kwa uchungu kwamba hizi dhana na hii Chadema kinachowaangusha, kuna wakati fulani wali kusema Chadema kinachowaangusha wao wanachotofautiana na CCM ni kitu kimoja.
Ndio.
CCM ni wanasiasa, Chadema wanafanya sana harakati.
Ndio. Harakati.
Kwa hiyo wanaharakati unajua wanakuwaga ni wale watu wanakuwa kwa mfano utaona hata urafiki wa huyu wakili msomi Albert Msando na Bananga.
Kila mtu anakuwa na malengo yake fulani. Ndio, Albert Msando, ya.
Kuna wakati Bananga unamweka hatiani, lakini Bananga sasa, jamani, Msando mimi ni rafiki yangu, tuko family friend.
Tumetoka mbali.
Yaani yeye kuwa CCM hawezi kuwa adui yangu. Kwa sasa unaona hii demokrasia inayozungumzwa, ndio utamwona Mwambe anasema kuna mambo yako sawa.
Adui yangu ni kweli.
Kwanza Mwambe anasema nitahakikisha mapato na matumizi, ila mapato na matumizi analisema sana, na kama analisema sana maana yake yes.
Kuna kitu anakifahamu.
Sasa
Lakini pia akazungumza kwamba viongozi wa chini wa Chadema wamesahaulika.
yeah. Yeah.
Hawa walioko juu hawaangalii hawa wa chini kama ni sehemu ya msingi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Oh. Yeah. Yeah.
Na hicho huenda ndo inaweza ikailetea picha mbaya Chadema kuto kufika sehemu ambayo wanaitarajia, kwa sababu kwa wakati kama unaweza kuona CCM wametulia, wanafanya mashambulizi yao, wanajijenga wao kwa ajili ya kuchukua ushindi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Nyinyi mnavogombana, wanasema kwamba hasira za mkizi furaha kwa mvuvi.
Kwa mvuvi ya.
Ndio.
Na mimi nafikiri tumsikilize kwanza Mheshimiwa Mheshimiwa Mwambe.
Tuone anachokiongea na yeye ni nini kutokea Ndanda.
Yeah.
Shuhudia mwenyekiti wa chama chetu Mheshimiwa Freeman Mbowe akituambia kwamba asingependa aendelee kuwa mwenyekiti wetu na kwamba anatamani angeacha nafasi hiyo ili kumwachia mtu mwingine aendeleze yale mazuri ambayo aliyafanya. Nikaona ipo haja ya kumpokea kijiti, hasa baada ya kueleza kwa kina mazila ambayo amepitia kwa kipindi vilivyotangulia. Nikaingiwa na huruma, nikaamua kuwa Simon wa Kirene kwa watu wa Kristo watafahamu. Ninajua fika Mheshimiwa Mbowe amefanya mengi mazuri kwa chama chetu, ila kama binadamu huchoka na kuhitaji usaidizi. Nimeamua kumsaidia. Ninawashukuru sana wale wote walioniunga mkono licha ya msimango na matusi walioelekeza kwangu. Ninataka viongozi waelewe uongozi ni dhamana, na ukiomba hiyo dhamana na ukipewa uithamini, na ndio maana nimegombea Ili isije ikatokea tena visingizio eti sikutaka kuelimishwa. Kwa hiyo nataka nikuambie, sitaweza kurudi tena kwenda Chama cha Mapinduzi kwa sababu sikujipanga kufanya hivyo, isipokuwa nimeamua kugombea Chama cha Demokrasia na Maendeleo ili kuexercise ile my democratic right, yani kuexercise katiba yetu. Katiba yetu sisi inataka tufanye demokrasia na lazima tuchaguane kila baada ya muda fulani. Sasa wakati wa kuchaguana umefika. Isingependeza sana kama sisi tunadai demokrasia alafu tunaacha watu wengine tunawalalamikia kwamba watekeleze demokrasia wakati sisi wenyewe hatuonyeshi demokrasia ndani ya chama. Kwa hiyo nimesimama ili kuweza kuhakikisha tuna practice demokrasia yetu ndani ya chama chetu.
Sasa unaweza kumsikia hapa huyu Mheshimiwa Mbawe namna Mheshimiwa Mwambe namna ambavyo anajieleza, lakini pia akitupia lawama kwamba kuna watu ambao wanamsema vibaya, wana dhamira yao ya kuto kumfanya yeye kutokuwa mwenyekiti kwa sababu zao binafsi.
Mwambe.
Ni kama kuna ulakini ambao unakuwa unaendelea ndani ya wanachama wa chama.
Na wengi waliokuwa wanamwandama sana Mheshimiwa Mwambe ni vijana wa Chadema, na utaona walikuwa wanachangisha michango
Ndio, kwa ajili ya kuchukua fomu kwa Mheshimiwa Mbowe.
na wana peji yao moja inaitwa Chadema Blood.
Ndio.
Hii Chadema Blood ni ambayo inatoa habari zao nyingi sana.
Na
Lakini utaona hii ni kama ya chama, lakini hapa ilikuwa inatumika kuchangisha michango ya Mheshimiwa Mbowe ambao unaona imefika karibia 5 na laki sita ya ambapo form ni milioni 1 tu.
ndio. Ndio. Takriban milioni 5, shilingi milioni 5 na laki sita. Milioni 1.
Kwa hiyo utaona hata wa vijana, alafu nimeshangazwa kuna huyu kijana mmoja anaitwa nani, Naftali, anasema unajua kuwa mwenyekiti wa Chadema, hey,
Watu wamepoteza vitu fulani bwana.
familia unaacha yatima, watoto
Familia. Ndio. Watu wamefungwa jela.
wanakata mpunga sijui nini mashambani.
Kwa hiyo kama wewe umevunja utaratibu usiwekwe jela.
Sio tu kuwekwa jela. Kama hii kazi itafanya wanangu wawe yatima, mimi naifuata ya nini sasa?
Ndio.
Kuna mtu anataka kufa. Ngoja nikwambie kitu.
Unajua ndio.
Kufa hakuna mtu anayetaka. Tuacheni utani.
Naam, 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 naam.
Wenzetu wale wa kwaya ya Ambassador kule Rwanda walimba nyimbo yao, walisema kwetu pazuri nimeshapakumbuka.
Ndio. Pazuri, nitapakumbuka.
Wakapata ajali wale.
Ndio.
Walivyokufa wakabadilika, wakatunga wimbo mwingi, kwa nini umeyaruhusu?
Umeona
Yaani ni watu wale wale.
bwana, unajua bwana Jimmy, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yameendelea, lakini nilikuwa naangalia taswira ambayo Mheshimiwa Polepole aliionyesha wakati wa kutangaza rasmi kwamba bwana Kalisti anaondoka Chadema ameingia.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anafanya yani kama ni kama kocha.
Alikuwa anashangilia. Alafu unajua nimemsikia Tarema kwenye jambo hilo, anasema huyu Kalisti mimi nimekutana naye njiani, ananiambia anaenda zangu Ulaya, lakini moyoni nikajua anaenda Lumumba.
Ndio.
Unajua kwa nini Polepole alishangilia? Polepole anaamini CCM wamepata jembe, na tusemeni ukweli, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Ndio. Mpeni ya.
Kalisti ni jembe.
Ndio.
Unajua nafasi alizonazo ndani ya Chadema, Kalisti alizokuwa nazo ni meya wa jiji la Arusha, ni mwenyekiti wa madiwani wote wa Chadema Tanzania, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chadema, ule mkutano mkuu yeye yumo.
Ya. Ndio. Ni kweli.
Kwa Kalisti ni moja kati ya namba ambazo ukikutana na wanasiasa hasa wa Chadema ambao wanaweza tu kukwambia vitu bila majungu majungu, Kalisti ni jembe, ni jembe.
Ndio.
Kwa hiyo Polepole mimi nimemwona anashangilia, nilichokiamini moyoni ni kwamba ni kwa sababu anaamini wamepata mtu.
Amepata jembe. Bwana bwana.
Yeah.
Hayo ndio mambo ya siasa bwana. Tuwezi kuyaepuka kwa sababu siasa ndiyo ambayo inatutabiria kesho yetu. Lakini tukiachana na hiyo kuhusiana na mambo ya siasa ambayo yamekuwa yakiendelea huko, pia tunaelekea kule nyanda za juu kaskazini kule Mwanza. Mwanza bwana, kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yamekuwa yakiendelea kule, hususan kwa huyu Mfalme Zumaridi, mchungaji huyu ambaye amekuwa kidogo amechukua vichwa vingi vya habari kutokana na namna ambavyo anazifanya ibada zake. Watu wamekuwa wakitafakari tafakari, watu wamekuwa wakiuliza uliza hii ni namna gani ya ibada inaendeshwa namna hii. Lakini haikufikia hapo tu, pia mkuu wa wilaya ya Nyamagana akaona no, kuna kitu hakiko sawa, akaamua kuingilia kati na kusimamisha ibada zake, kujidhihirisha kama namna ambavyo anaendesha ibada zake zinaendana na taratibu na sheria zilizopo za nchi. Hivi ni shida nini kwenye haya masuala ya uchungaji siku hizi? Uchungaji sasa hivi imekuwa kama ni kitu ambacho tu mtu anaweza kakaa leo akaamua kufanya mambo yake kwa namna ambavyo anaweza tu akapata attention kutoka kwa watu.
Kwanza tunatakiwa kufahamu jambo moja kwamba Shehe akibaka, Uislamu uko salama kabisa, yeye ndio mwenye matatizo.
Ndio. Ni kweli.
Ukikuta mchungaji amezini na binti wakati maandiko hayamtaki afanye hivyo, chenye matatizo sio ile dini wala ule Ukristo, ni yeye, kile amekifanya yeye.
Ndio.
Sasa ukimwangalia mama huyu Zumaridi ni hatari sana, unajua. Tunasema lakini nchi inaweza kaingia hata kwenye laana nzito, kwa sababu huyu mama yeye ameenda kujimwambafai mbele za Mungu.
Ndio.
Unajua, ukisema Ukristo, kwanza tujue Ukristo ni nini.
Ndio.
Ukristo maana yake ni watu wanaomfuata Kristo, matendo ya Kristo, kazi za Kristo.
Kristo.
Lakini huyu Zumaridi yeye anajiita mfalme. Utaona wenzetu Waislamu wakisalimiana wanasema asalamu alaikum, wengine wanaitikia wa alaikum salam.
Naam, naam. Wa alaikum salam.
Wakristo wengine wanasema mwanakondoo ameshinda, tumfuate.
Ndio.
Mwanakondoo ndio Yesu Kristo.
Yesu Kristo huyo.
Wengine wanasema tumsifu Yesu Kristo wengine wanasema Bwana Yesu asifiwe.
Milele amina. Amen.
Salamu ya Zumaridi ni unique.
Ndio.
Yeye anasema atukuzwe mfalme Zumaridi.
Watu watukuzwe.
Atukuzwe. Yaani anachukua sifa za Mungu kujiwekea yeye.
Ndio.
Lakini utaona ameenda mbali zaidi. Zumaridi anasema Yesu amepitwa na wakati. Yaani hakuna kitu inaitwa Yesu kwenye huo Kristo wake.
Ndio.
Na anafanya kitu kingine cha hatari zaidi. Zumaridi amefika mahali anajiita yeye ni Mungu.
Mungu mimi. Mungu Zumaridi.
Yeye ni Mungu. Hata wale watu wake niliona kanyimbo na kaimba, yani Mungu Zumaridi, wewe ni Mungu mkuu, unatufaa sana Zumaridi. Yani wamesahau kwamba yuko Mungu.
Sasa hawa waumini ambao wanafikia hiyo hatua huwa wanapatwa na kitu gani? Kwa akili tu ya kawaida, kwenye vitu ambavyo hatuhitaji kwenda shule tukaweza kujua hivi vitu ni sawa ama si sawa.
Yeah.
Kile kitendo cha huyu sasa mtumishi wa Mungu anaingia kanisani, mnalala chini, anapita na wakanyaga kanyaga, anafanya nini? Lakini pia sio hiyo tu, kuna kubwa kuliko ambayo ameweka wazi kwamba yeye anaishi na Kanumba kule.
Sasa hajasema Kanumba tu, amesema anaishi na watu kama wanne.
Marehemu Kanumba. Ndio.
Yuko Mangwea, yuko Sajuki, yupo Kanumba na Shalo Milionea.
Shalo Millionaire. Ndio.
Wanne. Na amethibitisha kwamba kuna siku ashawapaga juisi, walikunywa sana juisi.
Ndio.
Lakini anasema siku moja aliwapa kreti la soda, wakaipiga lote, wakabakiza soda moja.
Ndio. Marehemu hao.
Walikuwa mtu nne, wamepiga kreti la soda mtu nne, kreti la soda wakaacha moja. Wakaacha soda moja. Tena ameisema waliacha koka.
Ndio.
Na mfalme akasema au labda Kanumba apendeleagi koka. Lakini akaenda mbali zaidi, huyu mama akamtumia mama yake marehemu Kanumba tiketi ya ndege ya go and return kutoka Dar es Salaam ili akakutane na mwanae.
Ndio. Naam. Kwenda Mwanza.
Sasa pale Mwanza kuna binti anaitwa Irene.
Ndio.
Huyu Irene ndio alikuwa sasa yeye anaonana na Kanumba, halafu anamwambia mama Kanumba kilichotokea ni hiki ni hiki. Na Zumaridi anasema mama Kanumba wakati anaondoka alilia sana, akasema namwacha mwanangu hapa. Yaani anamlilia yule
Anamlilia Zumaridi sasa.
naondokaje bila Kanumba? Mama analia, mama Kanumba. Na hii lazima tuambiane ukweli.
Ndio.
Ndio maana hata vitabu vya Mungu vinasema waitwao ni wengi lakini wateule wachache. Watu wengine kwenye hii mambo ya uchungaji wamejiita, lakini pia Wakristo wengi sasa hivi wanachohitaji hawahitaji Mungu, wanahitaji miujiza, wanahitaji vitu. Yaani pale ukisema, na kwenye ibada zake Zumaridi unamuona anasemaje? Hakuna kutumia Biblia. Akauliza waumini wake, hivi kuna Yesu alitumia Biblia?
Hapana.
Yohana alitumia Biblia?
Hapana.
Yakobo je?
Hapana.
Mimi kwa nini nitumie Biblia? Natumia ufunuo.
Wewe ndo Mungu Zumaridi.
Watu wameinama chini hapo, wanasujudu. Umeelewa bwana? Sasa angalia mtu huyu anachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo huyu mtu anakufuru, lakini waumini kwa sababu ya Mtume Paulo anasema tusiwe kama watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kila aina ya elimu na upepo na hila na ujanja wa watu.
Ndio.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo watu kwa sababu ya vitu na nini na ibada zake, ukikosa kuna faini. Ni kama vikoba.
Ndio.
Kanisa la Zumaridi ni kama sakosi. Ukikosa ibadani 12,000. Sasa hilo ni kanisa ama ni kitu gani?
Mr. Jimmy, tuliongea pia na baadhi ya wananchi kuona na wao taarifa hizi,
Yeah. Yeah.
kitu vuguvugu hili la Mfalme Zumaridi, wana kitu gani cha kuongea, maoni yao binafsi.
Yeah.
Tukawasikilize. Tuliongea na baadhi ya watazamaji ama wananchi kutokea jijini la Dar es Salaam hapa, tuliongea nao kutokea maeneo tofauti tofauti, na wao walikuwa na haya ya kusema.
Yeah.
Hebu twende tukawatazame tuone wanazungumza nini kuhusiana na Mfalme Zumaridi.
Kwa hicho kitu ambacho anafanya huyo Muumini sio kitu sahihi, kwa sababu kama mtu alikuwa ameshakufa inakuwaje awe yuko hai na wakati sisi watu tunajua hayupo? Kwa hiyo mimi sijapendezewa na hicho kitu.
Mimi naitwa Masaha, natokea Tangibovu. Maoni yangu kuhusu huyo mchungaji, kwanza ajifananisha na Mungu. Mungu hafananishwi na kitu chochote na hajawahi kuonekana. Kwa hiyo ni muongo, anataka kuhatarisha jamii.
Naam, umeweza kutazama sasa baadhi ya wadau ambao wametoa maoni yao.
Yeah.
Wengi wao hawajafurahishwa na wanasema kitendo cha huyu mama kujiita yeye ni Mungu ni kitendo ambacho hakikubaliki moja kwa moja.
Yeah.
Lakini sasa wakati tukiwa tunaendelea kwenye hii issue, nimejaribu kujiuliza, sisi Tanzania ni nchi ambayo tuna uhuru wa kuabudu. Kwani ni vibaya watu kuamua kuabudu kwa kile ambacho wanakiamini kwa mtu wao ambao wamemchagua?
Unajua kuabudu kwa Zumaridi ni kuabudu kwa kipekee. Kwanza serikali imefanya utafiti wa kutosha. Zumaridi anatumia registration ya kanisa la Pentecost, ambalo Pentecost constitution yao inawaruhusu wao kumtambua Yesu.
Ndio. Kwa maana ya katiba yao.
Ile katiba yao, constitution yao inamtambua Yesu, inatambua ubatizo wa maji mengi, inamtambua Mungu, inatambua Biblia kama kitu kinachoongoza.
Ndio.
Zumaridi hatumii hivyo vitu. Kwa hiyo tu mpaka hapo tu amekiuka, kwa sababu yeye anasema kutumia Biblia ni sawa na mwanafunzi asona akili darasani. Nimemsikia akisema Zumaridi mwenyewe kwamba eti anafanya eti anaangalizia. Kwa hiyo eti Biblia eti ni kuangalizia. Angalia huyo mtu. Kwa hiyo hii abudu ya huyu Zumaridi ni kufuru. Alafu unajua Zumaridi angekuja na dini yake binafsi, ingekuwa ni sawa kwamba serikali wangeisajili ile dini yake, awe anaabudu kwa hiyo dini yake.
Ndio. Ndio.
Yeye anatumia Ukristo lakini afuati matendo ya Kristo. Hapa ndipo Wakristo wamekuja juu, na nadhani umesikia hao wachungaji, maaskofu, ingawaje nao wamechelewa sana.
Mpaka maaskofu pia nimeona walizungumza.
Kuna muda mwingine nao watumishi wa Mungu wanaendaga sana na upepo, yaani wakiona serikali nao ndio wamejitokeza.
Ndio. Na wao ndio wanatokeza bwana, unajua.
Hawa wachungaji wa Mwanza hawa maaskofu wa Mwanza hawa walikuwa wapi muda wote huu? Hawa walitakiwa wapaze sauti muda mrefu sana kabla ya serikali.
Kabla serikali kuingilia lile swala
Yani serikali ilitakiwa ifanye reaction baada ya hawa.
ya kuona wachungaji wamesimama.
Lakini hawa wachungaji nao wamekuwa kama vile kama walikuwa wanampenda penda kidogo na nini na au unajua wakati mwingine mtu unaona Zumaridi alikuwa na watu wengi kuliko hawa wachungaji unaowaona hapa Mwanza, kwa sababu injili za uongo huwa zina watu, zina wafuasi wengi sana.
Ndio. Na inawezekana ndio wengi zaidi.
Na hii ni kwa sababu Wakristo wengi wanadhani hawa manabii, yani mtu akitabiri kwamba oh, naona vipi na vipi ndio nabii
Au hao ndio manabii wa uongo ambao walisema watakuja.
wa uongo. Na Biblia imesema wazi kwamba yani unaweza ukatabiri na usiwe nabii. Maana hata lishetani, bana, lishetani linatabiri. Shetani anatabiri. Shetani ni kiboko, kwa sababu shetani naye ni nabii, ni nabii wa giza.
Na ukarimu hakuachi, yuko hapa muda wote anakuvutavuta.
Sasa anakuacheje? Kwa anakuacheje?
Naam. Bwana, hiyo ni kutokea kule Mwanza ambako huyu mfalme Zumaridi amezua kidogo tafrani, lakini serikali imeingilia kati kuona namna ambavyo wanaweza wakachunguza namna ambavyo ibada zake zilikuwa zinafanyika. Na kama ulikuwa hujui tu ni kwamba alikuwa anafanya ibada kwa namna kidogo ya kitofauti ambayo Wakristo wengi hawajazoea namna, ndio kama Michael Jackson na Thriller, tiki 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 tiki.
Yeah. Kuna siku chombo aliingia kama Michael Jackson, ile Michael Jackson na nyimbo ya ting. Zumaridi ameingia, watu Zumaridi ameingia kama zombi. Alafu Zumaridi kuna kitu kingine, watu hawajakiona.
Ndio bwana.
Zumaridi ana ile, unaonaga rais akienda uwanja wa Taifa pale anakagua majeshi.
Kuna
Zumaridi ana majeshi yake bwana. Kwa hiyo akifika pale anakagua gwaride kwanza.
anakagua ndio. Kuna video moja niliona wanajeshi wake akajipiga piga ukachimbua mti na nini.
Wanajeshi wana mikwala kabisa wale. Wale wanajeshi pale wana majeshi na nini, alafu kuna yule mama ana lile lijambia, likisu likubwa.
Alafu ndo yeye ndo kanali sasa.
Yeye ndo kanali amesimama pale, basi Zumaridi anaangalia, sasa angalia viatu walivyovaa wanajeshi.
Bwana bwana. Alafu sasa ukiangalia
Au sema nyoka, uone kama kuna mtu anasimama.
na ni vibinti vibinti tu, sio ni unajua
Hivi dogo. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, Biblia inasema.
namna gani bwana, namna gani bwana tunaelekea huku.
Yeah. Yeah.
Lakini ndio mambo ya dunia bwana.
Yeah.
Hayo sisi tupo hapa kuyazungumza.
Tuishukuru serikali kwa kweli.
Tuishukuru serikali kwa sababu iko makini kuangalizia kwenye mambo kama haya yanafanyiwa Yanafanyiwa solution ya karibu, kwa sababu watu pia wanasubiri sasa ni nini kitaendelea kutoka kwa Mfalme Zumaridi.
Ndio imekwisha hiyo.
Umenielewa bana? Imeisha eh? Sawa. Sasa bwana Jimmy, tumepita pita huko lakini kuna nyepesi nyepesi bwana. Nilikuwa natembea tembea nikakutana na video fulani, clip hivi kutoka kwa Shamsa Ford, akiwa anasema ya moyoni. Unajua anazungumza kiutani utani lakini anajaribu kutoa kitu fulani hivi kutoka moyoni mwake.
Yaani ndugu zangu, fanyeni kazi tu. Walouza chakula, uzeni chakula ndugu zangu. Walouza mabaa, uzeni vinywaji. Na sisi wauza vijora tuuzeni. Mjini pagumu ndugu zangu. Yaani ni pagumu mjini. Afu mbaya zaidi wanaume hakuna. Hivi unajua mna wanaume watoa pesa. Yaani waliokuwepo ni wachache tu. Na wachache waliokuwepo wanaokuwa wamewashika hapa. Na kwa sababu wanajua mjini pagumu basi hawaachii. Yaani ni hapa wanafugwa hatari. Yaani waliobakia wote ni wanaume wale ambao ukimwomba ila anakuambia orodhesha. Yaani ukiona mwanaume muomba ila anakuambia baby nipe plan yako, andika chini unataka nini na nini. Jamani plan kwani tunajenga nyumba, tunatafuta msingi bwana. Yaani ukiona mwanaume tena ukimwomba ila kaanza na Kiingereza juu, ujue huyo mzee wa kuorodhesha. Yaani mambo ya kuorodhesha hawa mimi sitaki hata kusikia. Baby na shida ya hela. Nataka ba hela sio kufanyaje. Anakuambia orodhesha. Aya, nikishaandika pale kijola mtandio nini? Kwamba wewe utaenda kuongea na nani? Na muuzaji nipunguzie bei au ni nini? Jamani wale wanaume kuorodhesha mnatuboa, mnatuchosha. Orodhesha.
Wanaume hakuna, wanaume ndio yuko sawa kwamba hakuna wanaume sasa hivi ambao
Yuko sawa? Yuko sawa? Yuko sahihi kabisa. Unajua ngoja nikwambie kitu. Unajua Shamsa kwanza anazungumza kwa aina ya wanawake wa level yake.
Ndio.
Umeelewa? Hawa sio kina Mwajuma ndala ndefu. Shamsa anawamention wenzake. Hapo unapomuona Shamsa anasema wauza vyakula, uzeni vyakula, hapa maana yake ni wakina Shilole, Shebweti, waendelee kupika kalmati za uhakika, kachumbari zikatwe na ndimu kwa umbali na kapilipili kidogo, ili wateja wasiondoke wapate hela.
Ndio. Ndio.
Lakini anamaanisha, anasema wauza baa, wahudumu, wakina Aunty Ezekiel, maana wahudumu hapa mhudumu ni Aunty Ezekiel na Irene Uwoya.
Pate pesa.
Hawa ndio wanamiliki baa.
Na baa kweli kweli.
Wanauza baa, vinywaji.
Ndio.
Hawa ni mastaa wauza vinywaji.
Ndio.
Sio vibaya unajua, kwa sababu umetoka kwenye hii unaenda kuwekeza huku, na serikali yetu ya hapa kazi tu ndio inachokitaka.
Ndio inachokitaka, watu wafanye kazi.
Lakini huyu Shamsa kwa sababu amekaa mtaani na ameona tangu soko la filamu lilivyoyumba.
Ndio.
Maana kwenye filamu kulikuwa kuna hela kweli kweli bwana. Kwa hiyo kwenye filamu kulikuwa kuna mzigo wa kutosha.
Enzi hizo.
Kwa hiyo ule mzigo ulipopukutika,
Ilivyosambaratika Bongo Movie.
Steps Entertainment alipoenda chali, Shamsa ameona ule ugumu wa maisha, anasema wauza baa, uzeni baa, hudumieni watu.
Ba.
Anti, sio mtu anakuja anakuita mhudumu, wasema mimi si bongo.
Huko hali sio nzuri.
Pale hamna misibongo, wewe ni mhudumu, hudumia watu. Sio mtu anakuja anakuambia Irene niletee bia. Wasa mi Oprah, hapa hamna Oprah. Kwa hiyo kazaneni kwenye hizo biashara zenu.
Lakini bwana Jimmy ndio.
Alafu akasema neno lingine, mabwana hakuna. Unajua zamani dada zetu mtu alikuwa anamuita mtu kumkisi Dubai kwa dola 10,000.
Bwana.
Ndio maana hata filamu zenyewe walikuwa waziheshimu hawa.
Walikuwa wanacheza cheza.
Sasa wewe mimi nakuita uje ucheze filamu yangu. Nakupa milioni 1.5. Kuna jamaa anaenda kukupiga busu Dubai na dola 10,000 na tiketi ya ndege go and return.
Dubai na hoteli.
Wewe unakuja kuchukua mitu na shuti Tandale milioni 1.500,000.
Hauwezi. Hata mimi ningekuwa nisingeweza.
Lakini kwenye hili mimi nampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Hizi hela hazikuwa halali. Mapedeshe wote wako jela. Aliyebaki mtaani ni pedeshe Madenge. Naye kabaki na panki tu, lakini mimi hamna.
Sasa ngoja. Huyu Shamsa Ford yeye aliolewa bwana. Na sasa hivi ameachika na mumewe. Hichi anachokizungumza
Unajuaje kama ameachika? Labda yeye ndo amemwacha.
inawezekana tatizo analo yeye, wametengana.
Sema tu wametengana.
Labda yeye ndio inawezekana akawa tatizo la wao kutengana. Na ndio maana anazungumza saizi kwa experience kwamba bwana mambo saizi sio mambo, watu wapambane.
Sasa unaona mwanamke kama Shamsa amekuwa kwenye ndoa kwa muda wa miaka kama 2.5.
Ndio.
Alafu na sasa hivi yuko peke yake. Wewe ukiangalia posti za ile miaka 2.5 ya kwenye ndoa na saizi, eneo gani unamuona ana furaha sana?
Sasa hivi.
Sasa kwa nini tunaishi mara moja?
Shamsa ametafuta furaha yake, amekaa pembeni. Wanaume anaowasema Shamsa wanaume hamna, sio waoaji. Waoaji mbona wengi tu. Wewe andika tu kwenye Instagram, mimi Shamsa Ford natafuta mtu wa kunioa. Kwanza kuna watu Shamsa alivyokuwa anaishi na Chidi, walikuwa wanatamani aachike leo amuoe kesho. Sio waoaji, nasema mapedeje. Yaani mtu ambaye kuna PDJ mmoja alimtumiaga dada yetu mmoja wa Bongo Movie milioni 35 ya breakfast. Yule dada yetu wakati yeye anazimia mama yake anafuata, familia nzima wamezimia. Milioni 35 ya breakfast. Sasa hivi yule mtu aliyotuma milioni 35 ya breakfast, sasa hivi ukimpa bana hizi biskuti za mwanangu hazifiki, anakula mwenyewe njiani.
Bwana.
Miana. Hela zilikuwa sio za halali. Haya ndio yale matakatishaji ambayo yako jela, yani alikuwa yanatunyang'anya wapenzi wetu bila sababu za msingi.
Ndio.
Haya ndio yale majamaa yale ambayo unaona yamehujumu uchumi. Na mimi kwenye eneo ambalo naipongeza sana serikali ya awamu ya 5 ni kukamata haya majamaa majizi. Unajua tulikuwa hatuna amani hata na wapenzi wetu na wake zetu majumbani.
Waliokuwa wanakula jasho la wanyonge.
Unamsindikiza mkeo hadi sokoni. Ndio hawa Shamsa anasema hawapo. Na nimwambie tu Shamsa, hawa sio kwamba hawapo. Wapo ila wako jela. Lakini utaona Auntie Ezekiel naye ameposti kwa kupitia Yes.
Alikuwa anaongea na exclusive. Akasema pia kwenye issue kama hii, kwenye kitu kichi ambacho Shamsa amekuwa anapita. Unakumbuka vizuri, tulizungumza hapa kwenye exclusive Zamaradi TV na Auntie Ezekiel. Na Auntie Ezekiel alisema wazi kabisa tena kwa lugha ya userious kwamba alichogundua kule nje kumejaa. Nafasi hakuna.
Na anti tangu amekuwa mhudumu wa baa, amefungua baa yake, amekuwa ni mtu mgunduzi sana. Unajua anti anatakiwa apelekwe kwenye kitengo maalum.
Ndio.
Kwa sababu mwanzoni hakugundua, alitafuta ile anko yake Kuki. Sasa hivi ameishi na hii anko yake Kuki, hii anko ya Kuki. Amegundua. Na alichokigundua anti ni kwamba huko nje kumefanya nini?
Kumejaa, kila mtu na mtu wake.
Baada ya kugundua hajaishia hapo, akafanya maamuzi akaenda sasa kumtafuta, akaenda kumtafuta Mose Iyobo.
ya kurudi, Mzee Bwana njoo.
Pamoja na maneno yote yale, unajua huyu Mose ilikuwaje na nini, lakini baada ya kugundua, unajua inawezekana anti amekutana na watu wawili watatu kwenye mahusiano, lakini ndio wale ambao akija kwako simu anazima, ana mwenzake huyu, umeelewa?
Baada ya kutoka kule.
Hivi unajua hakuna kazi ngumu kama mwanamke kuwa na mahusiano na mwanaume wa mtu, kwa sababu kuna muda baba akishaingia nyumbani tu, aidha ile simu aizime au wewe anawasilianaga na kasimu kadogo anakaacha kwenye gari. Ina maana wewe ni mtu ambaye huna thamani.
Ni kibegi.
Lakini umeona kwa huyu Mose, pamoja na yote, anti alipogundua hivyo, ina maana akaona bora nifanye maamuzi, akamrejesha Mose Jerusalem. Ndio maisha yanavyoenda. Na ni kweli mtaani sasa hivi, mimi nataka nikwambie, hakuna kitu kigumu kama penzi jipya.
Ndio. Bwana bwana.
Na tuko kwenye msimu wa kurudiana. Nimeshangaa tu kwa nini Mama Dangote jana hajarudiana na Baba Dangote.
Mama Dangote ashaolewa bwana.
Sasa tu msimu wa kurudiana. Kwani Petia kuoa?
Asharudiana. Ngoja tuka. Unajua bwana Jimmy, wakati ambao huyu Shamsa analalamika kwamba hakuna wanaume, hakuna nini, lakini watu wanaolewa, watu wanafunga ndoa.
Mimi nafikiri umemkoti vibaya Shamsa. Hakuna mali Shamsa amesema watu wa kuoa hamna. Hamna watu wa kutoa mzigo.
Mzigo wa pesa.
Mzigo wa pesa, kwa sababu unajua Shamsa amepita kwenye mahusiano mengi.
Watu wana ndio.
Umeelewa? Ameshapita kwenye mahusiano. Kwa hiyo yeye anajua ilikuwaje zamani na sasa ikoje. Unajua wanaume wa sasa hivi hata ukiomba hela saluni anakuambia proposal haijamachua. Kwa sababu watu wa hela wote wako jela.
Lakini kuna
Uraiani wamebaki watu wale wenye I love you, I love you too, you are so beautiful, so much you are mine na nini. Yani wale watu wa kusifia. Unajua sasa hivi kuna yale mapenzi ya kusifia, yani baby bila wewe mimi yani hamna kitu. Hawa ndo wapo. Anaowasema Shamsa hata maneno hayasemagi. Linatuma tu hapo milioni 50 pu, alafu nakwambia tukutane baadaye. Hata Kiswahili alijui vizuri.
Akilijui vizuri.
Alafu nataka nikwambie kitu.
Ndio.
Hakuna tajiri ambaye sio handsome boy. Hakuna.
Kila tajiri ni handsome.
Hakuna. Yani tajiri yoyote lazima awe handsome boy. Yani hata kama anaonekanaje. Kwa hiyo wale watu ndio hawapo. Ambao Shamsa sasa anawamiss. Ambaye anakuta, Shamsa uko wapi leo? Oh, niko hapa tu Madira Pambe nani? It's okay. Hebu pita hapa Uhuru Piki, nitakuachia $5,000.
Ndio.
Sasa hivi wanaopishana nao ni wale wa wewe mwanaume sasa wewe bwana gani anakutumia please call me?
Nitakucheki, nitakucheki.
Huyo bwana matatizo.
Na unajua siku hizi kuna ule mchongo, utasikia kuna mchongo fulani ukitiki mimi nitakucheki.
Ukitiki nafikiri mida.
Ukitiki mchongo fulani nitakucheki.
Ogopa sana mwanaume ambaye unampigia mtu baby baby ngome meeting.
Mida mida nitakucheki.
We meeting gani?
Hawa ndio Shamsa hawataki.
Hao ndio hawataki. Bwana, mambo yamekuwa mengi sana mjini na unaweza ukaona namna ambavyo sasa ukishaona watu kama kina Shamsa wanalalamika, watu kama kina Aunty Ezekiel bwana, ujue kweli kuna kitu hapo.
Anti karudisha mpira kwa kipa.
Lakini bwana Jimmy, mimi akili bado haijasoma vizuri. Unajua kuna watu hapa mjini sasa wanakula bata bwana. Unakumbuka kwenye birthday ya Official Lini alikuja na mabouncer 8. Ikafanyika bonge la party kwenye bonge la hoteli. Sasa hivi ninavyozungumza na wewe yuko zake Thailand, anakula zake bata, ana posti kwenye mahoteli ya kifahari, anapanda ndege VIP na nini. Wewe unasemaje kwamba siku hizi haya mambo hamna bwana?
Chombo. Chombo, kazi na umri. Umenielewa? Kazi na umri.
Ala.
Kwa mfano nataka nikwambie kitu kimoja.
Ala.
Pamoja na lawama zote hizo walizotoa, hata mapedeshe wakitoka jela, usizani watarudi kwa wadada zangu.
Ndio. Ala.
Watakuja kwenye kizazi cha kina Officialini. Hawa tena washakuwa wakina Bimwenda, umri umewakataa.
Kwa umri umewapiga chini.
Umri nao, yani pamoja na maisha na nini na mapedeshe kwa jela, lakini pia kazi yoyote ile inafuata umri. Yani unajua nguvu kitu cha kuisha.
Ndio.
Zamani kuna pawa mmoja alikuwa anabeba magari hivi na meno, afu nyie mnapiga mashine.
Na meno.
Sasa hivi yule pawa yupo, mimi nimemuona. Sasa hivi hata akitema mate hayafiki chini. Yaani lazima yachuruzike humu, yatenda ukimpa biskuti yavunji. Kwa hiyo pamoja na lawama nyingi alizozitoa mwanangu kipenzi, my lovely daughter Shamsa, sio kwamba wote wako jela, wengine wapo hapa hapa nchini na wanatoa hela, lakini mwanangu umri umeondoka huo Shamsa.
Mwangalie pale. Mwambie Umri shida.
Sasa hivi labda mumchukue mzee Jengua. Taka mwanaume mwenye hela na wewe kuwa na zako. Kwa hiyo point aliyosema Shamsa niliyoiokota hapo ni kwamba tupambaneni kila mtu kwenye eneo lake. Haya maisha ya sasa hivi unajua yamekuwa magumu kuliko mziki wa FDQ.
Sasa moja ya story nyingine kwenye nyepesi nyepesi hizi za kumalizia malizia ni kuhusiana, unafahamu kwamba hivi ulikuwa unafahamu kama kuna ule wimbo wa uno everybody say uno
Uno na mta uno lile sasa anasema ina Gwajima alimwagia kondo.
alimwagia kondo ewa.
Alafu anasema baba baba. Hivi kwanza hivi mpaka leo mtumishi hajafafanua.
Afafanue nini? Ile ni sanaa bwana. Kwani kuna ubaya gani?
Kwa hiyo unaruhusiwa.
Unaruhusiwa, ile ni sanaa. Kwani kondoo yupi ulikuwa unamzungumzia?
Lakini anasema a single touch double manifestation.
Bwana bwana. Sasa bwana Jimmy, ule wimbo uliondolewa YouTube na jamaa mmoja kutokea Kenya anaitwa Magix Enga. Huyu ni producer.
Magix Enga.
Ni producer. Kijana fulani, bwana mdogo.
Nimekaona kale ka bwana.
Umeona eh?
Yule bwana si. Imekuwaje sasa yani unajua kuna vitu mimi vinanichanganya.
Ndio.
Nimemwona yule bwana akiwa anaongea dhihaka sana juu ya Harmonize.
Naam.
Halafu Harmonize ni mkubwa sana kisanaa kuliko huyo nani sijui nini Pixie sijui nani anaitwa.
Kuliko yule jamaa producer, ndio.
Nani anaitwa huyo?
Magix Enga, Magix Enga, yes.
Magix Enga. Huyo ni underdog sana kwa Harmonize.
Ndio, kwa Harmonize.
Na nilipogundua kwamba huyu kijana anatafuta kiki kupitia Harmonize ni pale nilipomsikia eti amekaa na wenzake anasema eti huyu nani Harmorapa sijui nani eti anajifanya.
Anajifanya hamjui Harmonize.
Yaani wewe unamjua Harmorapa umjui Harmonize?
Yaman, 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 yaman. Anaitwa Harmorapa. So anaitwa nani? Harmonize. Harmonize Delete. Na
Unajua kuna vitu vingine, hebu tuweni serious kidogo.
Yeah, sure.
Huyu kijana hana adabu. Kwa sababu angalia namna alivyokuwa hata Harmonize ule ukimya wake. Unajua jibu la mjinga ni kumkalia kimya.
Ni kukaa kimya.
Huyu kijana alileta dhihaka ambazo mimi nafikiri sio mstaarabu.
Ndio.
Sio mstaarabu.
Na alikuwa anataka kuleta mtafaruku hapo.
Nakupa 1 week, sijui 2 weeks, sijui nione, sijui fanya nini. Hivi ulishindwa kumtupigia simu? Ulishindwa kukutana na management ya Harmonize?
Harmonize mkazungumza haya mambo chini kwa chini.
Alafu nimepata taarifa kwamba baada ya hapo wimbo umerudi.
Umerudi YouTube.
Na tena umerudi na viewers wake wote.
Sasa unajua kwenye hii issue kinachochekesha ni kwamba kabla huu wimbo haujarudi, unajua wimbo ambao unasadikika kwamba ulikuwa umeibiwa ama amesample huyu Harmonize.
Yeah. Wamesample. Ni beat au ni beat ya?
Ni beat zile ngoma ngoma melody na nini.
Yeah. Yeah.
Ni wimbo mmoja wa jamaa anaitwa King Kaka. Hiyo ngoma inaitwa Dundaing.
Hiyo King Kaka.
Kama Dundai, unajua zile. Alafu na ile uno. Kwa hiyo jamaa akasema hii Harmonize si sawa. Sasa kuna huyu King Kaka wakati akizungumza na mmoja ya mtangazaji Kutokea Kenya, mzazi Willy Tuva alikiri mwenyewe King Kaka kwamba hizi tetesi yeye ndo kwanza alikuwa anamsikia King Kaka wakati anafanya naye mahojiano.
Yeah.
Kwa ina maana maamuzi ambayo huyu jamaa aliyachukua yeye kama producer.
Yeah.
Hata mwenye mwimbo ule alikuwa hajui.
Ina maana huyu kijana mwenye dhihaka, huu wimbo aliyekuwa ameuimba ni mtu mwingine.
Mtu mwingine ni producer.
Yeye alikuwa kama producer.
Kwa hiyo anasema bwana, hii nyimbo hii umeiba
Sasa hii si ndio ile nyimbo ya pilipili ya shamba ya wawashia nini?
bwana.
Kwa nini huyu sasa mwenye wimbo yeye alikuwa hajui na hajajitokeza?
Na hata huyu Magix Enga pia, kwa nini hakumwambia bwana hivi King Kaka umeusikiliza huu wimbo? Kwa sababu unajua mwisho wa picha hapa ugomvi ungekuwepo labda baina ya Harmonize, angefikiria kwamba King Kaka kamtuma producer.
Na na hii ni sawa na wewe Chombo, yani mimi nimfumanie mkeo, mimi niwe mkali kuliko wewe.
Umeelewa? Ndio, mpambe nuksi.
Mpambe nuksi.
Sasa ndo kilichotokea. Kwa hiyo King Kaka akajaribu kumweleza mzazi Willy Tuva kwamba bwana, sikiliza, hizi tuhuma mimi ndo nakusikia wewe na nimeziona kwa uwepesi wepesi tu kwenye social media, sio kitu cha serious ambacho labda Magix Enga alinifuata mimi tukazungumza kama bwana brother, hii nyimbo yako unaonaje?
Yeah.
Labda yeye angekuwa na kitu kingine cha kumwambia kabla hajakurupuka kufanya maamuzi ya kumtukana Harmonize kupitia Instagram page yake.
Yeah. Alafu Chombo, unajua tufike mahali wasanii waelewe kwamba ubunifu ni kitu gani.
Ndio.
Unajua wewe unaweza ukakaa nyumbani kwako na mimi nikakaa nyumbani kwangu, mimi nikafikiri kama wewe, tukatofautiana kidogo tu.
Ni kweli.
Hata hii nyimbo ya huyu King Kaka haifanani na nyimbo ya Harmonize.
Kidogo tu. Na mwenye King Kaka huyu alizungumza bwana, great mind think alike, kwamba watu wenye upeo unaofanana wakati mwingine inawezekana wanafikiria sawa sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa maana unaweza ukawa na idea yako unaifikiria, lakini baadaye mtu mwingine anaweza akatoka na idea ile ile, kwa sababu nyie wote mnafikiri katika ukomo sawa sawa.
Ndio. Na mambo haya yanatokea ulimwengu mzima. Yaani watu walioko kwenye hii tasnia ya ubunifu watakuwa wanaelewa zaidi.
Popote kule.
Yaani wewe unaweza ukakaa ukatengeneza wimbo unaitwa labda unaitwa Chombo, mimi nikatengeneza wimbo unaitwa Mafufu.
Ndio.
Lakini kuna vitu ndani vikaenda kuendana, hatujuani, kila mtu yuko eneo lake.
Vikaendana endana.
Nafikiri na hata baada ya vitu hivi kutokea, wasanii hawa producer sijui na nini, hebu wawe na nidhamu basi, kwa sababu hawa wote ni wakubwa, ni vioo vya jamii. Huyu mtoto ni mdogo sana kwenye tasnia ya muziki East Africa, ni mdogo mno.
Ni kweli.
Huyu alitakiwa kuwa na adabu, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kumtafuta Konde. Unajua unapomzungumzia Harmonize, unajua uzungumzii kitu kidogo.
Kitu kidogo.
Yaani huwezi kusema eti yule Harmorapa eti anaitwa nani. Huyu kijana nafikiri amepoteza maarifa. Ndio maana msomi mmoja alipata kuandika article moja nilisoma, akasema mtu anayeona alafu akifanya mambo kama mtu asiyeona, kwenye bracket akaweka kipofu. Akasema mtu huyu ni afadhali angekuwa kipofu kamili. Huyu kijana anaona lakini amefanya mambo kama hayaoni. Kwa mtu alitakiwa asione kabisa.
Ana ubabaishaji.
Mbabaishaji.
Ukiangalia mwanzoni pia kulikuwa na issue, pia kulikuwa na msanii anaitwa Olamide kutoka Nigeria, aliwahi kusema naye pia Olamide aliwahi kumwambia huyu jamaa kwamba mbona nyimbo ambayo umeitoa hiyo ya Dundaing kwamba inafanana fanana, akajitetea bwana, unajua hii nyimbo mimi nilishatoa before, sijui nini na nini na nini.
Yeah. Huyu mlalamikaji sasa.
Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo una nini na kilichofanana pale, hasa hata producer aliofanya ngoma ya Uno anasema, unajua sisi wakati tuko studio tunafikiria kufanya ile ngoma, tulikuwa tunafikiria zaidi kwenye ngoma za Kiafrika.
Before gani bwana Olamide alianza kutoa siku nyingi. Yeah.
Unajua Afrika ni sisi tuna melody zetu zile ngoma ngoma.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo idea nzima haikuwa hata kule ambako Magix Enga baadaye alikuja kuibuka.
Lakini mimi ninao ushauri pia kwa management ya Harmonize.
Ndio.
Wakati mwingine sasa wanatakiwa kuwa makini.
Naam.
Unajua wimbo mpaka unafika viewers sio milioni 2, milioni unaenda huko alafu ukasimama, hii ni fedhea sana kwa management.
Milioni 3 alafu ukasimama. Na kibiashara, naam.
Mameneja wa Harmonize ni tunawafahamu wako vizuri, Jembe na yule dada mwingine. Hebu basi wajitahidi haya mambo yasijitokeze. Mambo mengine yaishie kwenye meza ya mazungumzo. Harmonize ni mkubwa kweli kweli. Na mimi nataka nimwambie tu Harmonize mahali popote anaposikia kupitia Zamaradi TV kwamba hiki kilichotokea kwake ni watu wanajaribu kutafuta kiki kwa mgongo wake.
Alipo. Kuna watu Ndio.
Lakini wapo Watanzania wenzetu walikuwa wanasherehekea, hey, mwizi!
Walikuwa wanafurahia, tutamuona atafikia wapi?
Hey, mwizi! Ndio mwisho wake. Nimesikia watu kwenye Instagram, tulisema huyu akitoka tu WCB amekwisha.
Amekufa.
Hivi hao walitaka Harmonize akae pale milele? Yaani pale yeye aendelee tu kuwa pale milele?
Haiwezekani. Kuna kukua kimuziki.
Haiwezekani. Na Diamond alichokuwa anakifanya ni kumtengeneza mtu ambaye atatoka ataenda kutengeneza wengine. Hii mambo ya figisu figisu hizi sijui Harmonize sijui nini, mimi nafikiri watu wote tulitakiwa tumpongeze Harmonize. Kwanza ametoka kwa adabu, ameaga, naenda kuanza maisha. Unajua kuaga maana yake nini? Wewe ukiondoka kwenu leo kwa babako kwamba mimi naondoka, Maana yake kesho ukishindwa utarudi.
Utarudi.
Sasa mtu kama huyu utampata wapi? Watu wengi wanavyoondokaga kwenye management, wanaondoka kwa masimango, mnyonyaji, mwizi, tapeli, mimi nilikuwa sinufaiki, lakini hujawahi kusikia maneno hayo akisema Harmonize.
Lazima kuwe na
Kwa hiyo mimi nafikiri na sisi watu wa mitandaoni sasa, hii kadhia ya Harmonize wote tulitakiwa kuguswa kama watu ambao tunataka vijana waende mbele.
Unaweza kuona namna ambavyo story hiyo bana ilikuwa kubwa, namna ambavyo Magix Enga aliamua kututofautisha sisi Watanzania na Wakenya, lakini bwana ngoma imesharudi pale YouTube, kwa hiyo watu wanaendelea kustream na tunatarajia pia vitu vizuri. Lakini bwana Jimmy kaeleza hapa kwamba wakati mwingine sio kila vita inahitaji disha disha, vita nyingine inahitaji ukimya, lakini ukimya sahihi uko pale ambapo unachukua muda wako kuitazama Zamaradi TV na kwenda kutufuatilia kwenye page yetu ya Instagram kuhakikisha unakuwa pamoja na sisi. Lakini sio hivyo pekee, unahakikisha umebonyeza notification ili kitu kikiwa cha kwanza kupandisha kwenye Instagram unakuwa kwanza kukipata. Lakini heshima pekee ambayo tunakupa wewe ulioenda kusubscribe kwenye channel yetu ya Zamaradi TV ni ya kipekee mno. Watu wote ambao tunaishi maisha yetu kule Twitter pamoja na Facebook kupitia Zamaradi TV, mmekuwa ni watu wakarimu sana, watu wa kweli kabisa kwetu sisi, kwa sababu bila nyie sisi sio kitu. Kuendelea kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao @ZamaradiTV. Mimi naitwa Chombo. Moja ya story ambazo tumezipiga leo kwenye YALIYOJIRI ni mambo mengi tu na wewe umeweza kuzisikia. Kwa hiyo nafikiri wiki ijayo labda wakae mkao wa kula, kwa sababu vitu vizuri zaidi vinakuja kupitia Zamaradi TV. So far unaweza kumfollow Jimmy kupitia Instagram page yake, andika @jimmymafufu. Mfollow pale @jimmymafufu, unaweza kuwa rafiki, ukaweza kucomment pale, lakini ukaweza kuongea naye, kuzungumza naye, una chochote kile kuhusiana na YALIYOJIRI pia unaweza kumfuata yeye ukazungumza naye. Lakini pia unaweza ukanifollow mimi kupitia Instagram yangu, natumia IMChombo. Ni cheki pale, tupige story, tuzidi kuwa marafiki, kwa sababu tayari Zamaradi TV na sisi tuko ni kitu kimoja. Usisahau kusubscribe kwenye Zamaradi TV pale YouTube na bonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa wa kwanza kupata kila mzigo unaopandishwa pale wa vipindi vingine pia vinavyoendelea kupitia Zamaradi TV. Asante na tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.